Saba atakayepambana na Rais William Ruto. Vera Moraa na taarifa zaidi.
Akihutubia waumini katika kanisa la MCK eneo la Imenti Kusini, kaunti ya Meru, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliweka bayana kuwa Rais Ruto ana deni la kushukuru eneo la Mlima Kenya.
He is the one who owes gratitude to this region because ourselves we have already vindicated ourselves. Ama hatujafanya hivyo? We have done it. And in the positions that we have been given, we are very appreciative to the president.
Gachagua alisisitiza kuwa Rais Ruto ana wajibu wa kumaliza miradi mbalimbali ya maendeleo iliyoanzishwa na utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuendeleza maendeleo ya eneo hilo ambayo aliapa kumuunga mkono anapokamilisha miradi hiyo.
We have shown the highest form of gratitude to President William Ruto in the sense that when he supported President Uhuru Kenyatta, when his time came, we stood with him to a man. That is the highest form of gratitude a region can give to a leader in this country.
Kwingineko mjini Mombasa, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye amejitangaza kuwa kiongozi rasmi wa upinzani nchini, alikariri kuwa wanashirikiana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na viongozi wengine wa Azimio ili kutoa mgombea wa urais mwaka 2027 dhidi ya Rais William Ruto.
I think William is busy campaigning for 2027. Na kwa hivyo ni wazi hii safari na mbio hii, we are not going to allow him to run alone.
Wakiandamana na viongozi wengine kutoka vyama vya ODM, Jubilee na DAPK, viongozi hao wamekashifu wanasiasa wa ODM kwa kushawishiwa na haiba ya Rais William Ruto wakati wa ziara yake ya hivi majuzi ya maendeleo katika eneo la Nyanza.
Tukisikia ya kwamba NYS vijana ambao wamekuwa huduma ya taifa wanataka kupewa bunduki, hii inatupa wasiwasi kama wananchi.
Kalonzo amesema yuko tayari kushindana na Rais William Ruto, akimshutumu kwa kutumia urafiki uliopatikana hivi majuzi na Raila Odinga kuendeleza azma yake ya kisiasa huko Nyanza.
Amoso Ujodhurwa.
Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Tukiachana na mirindimo ya siasa, tuelekee Mombasa ambako biwi la simanzi lilitanda mjini Mombasa wakati wakazi walipojitokeza kuuaga mwili wa mfanyabiashara maarufu bilionea mhisani Hasmukh Patel maarufu kwa jina la Hasu, ambaye mwili wake ulikuwa ukipelekwa sehemu ya kuchomwa kulingana na tamaduni za waumini wa jamii ya Wahindi. Idadi kuu ya waliojitokeza kumpa heshima za mwisho ni watu ambao walimtaja kunufaika na usaidizi wake, ikiwemo lishe ambao alikuwa akiupeana.